Ishu nyingine ambayo mimi kwangu ni kama concern ni kwenye ishu ya kanuni ambazo bodi ya ligi wamezitengeneza kwa ajili ya kuendesha mpira wa Tanzania. Na bodi ya ligi ni chombo ambacho kiko chini ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza, lakini pia na First League Division. Ukiangalia kwenye ile kanuni yao inasema ukitaka kuhama uwanja ni siku 7 kabla ya mchezo, lakini ukitaka kubadilisha uwanja ni siku 21. Young Africans wametoa taarifa yao juzi, lakini kwa bahati mbaya kwenye taarifa ambayo imetolewa na ambayo ameizungumzia Boimanda hajazungumza kwamba barua aliipokea tarehe ngapi, sio kwamba barua ya Young Africans kwenda kwao kwamba alipokea tarehe ngapi. Kama taarifa ya Young Africans bodi ya ligi wameipokea juzi au siku 3 nyuma kuanzia leo ambao tunazungumza, au siku 4 nyuma kama ambavyo tunazungumza leo, na kwenda mpaka siku ambayo mechi za ligi kuu zinarejea, manake siku 21 zitakuwa hazijafika.
Lakini sasa unajua kwenye hiyo hiyo kanuni kuna kipengele kingine kinazungumza mambo mengine ikiwemo masuala ya kiusalama, sijui umbali na mambo mengine kama hayo. Ni consideration nyingine ambazo zimetazamwa kwenye kanuni.
Ambayo pia ndio kwenye ile consideration masuala ya kiusalama ambayo yanaweza kusababisha timu ihamishe uwanja nje ya siku 21, maanake hizo sababu lazima bodi ya ligi na TFF ambao ndio wasimamizi wa mpira wajiridhishe. Kama ni sababu za kiusalama, maanake tunaangalia swala zima la ulinzi wa watu wa kuingia uwanjani, matukio labda yale, labda kuna matukio hatarishi ambayo watu wanahisi anaweza akatokea, si ndio eh? Lakini kama hakuna matukio ya aina hiyo au hakuna viashiria ambavyo vimeonyesha uvunjifu wa amani kwenye uwanja, maana yake hizo taarifa zimetoka kwa Yanga wenyewe, sio? Kwa sababu ule uwanja zipo timu zinaendelea kucheza pale. Ina maana kama ni swala la kiusalama, ina maana hizo timu zingine hazitakiwi kucheza pale. Lakini kama kuna timu zingine ambazo bado zinaendelea kucheza pale, kwa nini kwa upande wa Yanga hakuna usalama? Ndio hapo inabidi sasa ije taarifa ya kiuchunguzi. Umenielewa vizuri?
Lakini labda tunasahau tu, unajua ni Coastal Union pia naye ndani ya kipindi cha kama miezi miwili hivi alitumia viwanja vitatu eh?
Manake alitumia uwanja wa KMC, akatoka pale akahamisha AzamComplex, akatoka pale akahamishia Arusha.
Azam.
Lakini alikuwa na reason,
Sasa siku 21 zinapatikana hapo.
kuna kuhamisha uwanja, yani kwamba unahamisha mchezo fulani, halafu kuna kubadilisha uwanja.
Coast amehamisha, alihama uwanja nyumbani.
Ujue Coastal alibadilisha uwanja, alihama uwanja.
Yes.
Au mimi ndo sikuelewa kutoka KMC kwenda Azam ilikuwa ni kuhamisha mechi.
Ndio iko hivyo.
Rejea taarifa ya Coastal Union ya mwanzoni wakati wanaenda AzamComplex walisema hivi, uwanja uko kwenye maboresho.
Alihamisha uwanja.
Kwa hiyo KMC uwanja uko kwenye maboresho.
Wakati wanaenda KMC. Yes.
Kwa hiyo watatumia kwanza uwanja wa KMC kwenye mechi zao za nyumbani mpaka pale ambapo marekebisho ya uwanja wao yatakapokuwa sawa.
Wa KMC. Kama uwanja wao, yes. Yatakamilika.
Baada ya pale mechi yao wakacheza kama mechi mbili kama sikosei. Mechi iliyofuata wakahamishia uwanja, wakahamishia wapi? AzamComplex, sio?
Sasa hapo ndo swali langu kwamba walihamisha mchezo ama
Walihama uwanja.
Wahamisha uwanja.
walihama uwanja.
Hapo sasa ni swali lingine ambalo hatujui taarifa ilikuwaje.
Walihama uwanja.
Ndio maana nikawa nasema kwa hiyo tusio tunawaconsider kwa sababu ni Yanga tu.
Ndio
Tuangalie pia na issue ya
mimi sasa si consider kwa sababu mimi sija consider kwa sababu ya Yanga. Nimeconsider kwa sababu ni kanuni.
Dimbani. Dimbani.